101.4 EastAfricaRadio Singida. SupaBreakfast kibiashara zaidi.
E bwana, ni wakati wa kibiashara zaidi hapo ambapo unaendelea kufuatilia EastAfricaRadio.
Kama kawaida,
Na leo kibiashara tunataka tuangazie bei ya sukari.
Bana ya.
Sawa sawa eh?
na tunaangazia kwa sababu
Ndio.
Ndio.
waziri ameshangaa.
Kwamba sukari ipo
Yani
Lakini kuna watu wanaficha sukari. Inamshangaza mpaka Mheshimiwa Waziri. Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hasunga.
Na kwenye line hapa ya simu ninaye moja kwa moja kutoka ofisini kwake Mheshimiwa Japhet Hasunga ambaye ni waziri wa kilimo.
Na tumwambie pia msikilizaji kwamba tukiwa na waziri hapa ana nafasi ya yeye kutupigia simu kuuliza swali moja kwa moja kwa mheshimiwa waziri kuhusiana na masuala ya sukari katika eneo lake.
Na kuongea naye. Naam.
Nambari zetu ni 0683803086 pamoja na 0653231352.
Mheshimiwa Waziri, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri,
Tunamshukuru Mungu unaendelea na majukumu yako vyema Mheshimiwa Waziri.
asante sana, asante sana.
Mheshimiwa Hasunga, hebu tujuze jinsi ambavyo unaelewa kama waziri wa kilimo na chakula hapa nchini, hali ya sukari ipoje kwa muda huu?
Kwa ujumla hali ya sukari ni nzuri kwa sababu sukari tulikuwa na upungufu wa sukari, lakini tulipoamua kuagiza kutoka nje ya nchi sukari imekuja ya kutosha. Kwa ujumla wake ni kwamba hatutaki kuwa na upungufu, na kuna sukari nyingine bado iko njiani. Kwa hiyo unakuta kwamba upungufu hautaki kuwepo kabisa, kwa sababu kwa mwezi tunatakiwa kutumia tani 35. Sasa ukichukua tani 35 ukaangalia na sukari ambayo imeingia na ile ambayo viwanda vimeanza kuzalisha,
Ndio.
Ngoja mweke sawa. Mweke sawa Mheshimiwa Waziri, mweke sawa Mheshimiwa Waziri vizuri.
Tunaweka
Upungufu wa sukari hakuna.
Hakuna, anasema tani
kwa mujibu wake.
Lakini bado bei ile elekezi katika maeneo mengi hapa nchini hali ni tete.
imeingia. Ndio. Bado watu wana
Mimi nasubiri hapo tutakapoweka mambo vizuri tu.
ndio.
Kuna msikilizaji hapa amekaa
Ndio.
Naam, Mheshimiwa Waziri, samahani, endelea tu maana naona mambo ya mtandao yalisumbua.
tayari,
Basi tuendelee kwa staili hiyo. Kwa hiyo sukari ipo Mheshimiwa Waziri.
Sukari kwa kweli ipo. Sukari ipo kwa sababu mpaka sasa hivi sukari ambayo tumeingiza kutoka nje ya nchi ni karibu takribani 40,000.
Okay.
Sasa ukilinganisha matumizi yetu kwa kweli bado ipo nyingi. Tumepata pia sukari nyingine kutoka Uganda huko imeingia na inaendelea kuingia, na sasa hivi tunapoongea kuna sukari ambayo iko njiani kiasi cha tani 11,130 iko njiani ambayo imeagizwa na viwanda vyetu vya Kilombero, TPC na Mtibwa. Kwa hiyo hatutaki kuwa na upungufu wa aina yoyote.
Sasa Mheshimiwa Waziri, Ni nini kinasababisha Mheshimiwa Waziri bei iendelee kuwa juu na sukari ikosekane Mheshimiwa?
bei iendelee kuwa juu.
Kuna sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, wale wafanyabiashara wa jumla, wale wanaonunua kwa jumla
Ndio.
wameamua wanapandisha moja kwa moja, wanapandisha wao wenyewe ili waweze kupata faida kubwa zaidi. Kwa sasa anapowauzia wale watu wanaoenda kuuza rejareja, akipandisha bei, maana yake inamfanya yule wa rejareja naye aende kupandisha bei. Lakini pia wale wa rejareja nao wengine wamenunua sukari, wameamua kuficha, wanatoa kidogo kidogo ili kusudi ionekane kwamba sukari haipo na waweze kuuza kwa bei kubwa. Kwa hiyo unakuta kwamba nao wanafanya hivyo. Hilo ndio imekuwa changamoto, kwa sababu sukari yote ambayo imetoka nje ya nchi imeingia na inauzwa kwenye bei elekezi,
Mheshimiwa samahani. Sawa sawa Mheshimiwa.
inauzwa kwenye bei elekezi. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya sukari kuadimika na hakuna sababu yoyote kwa watu kupandisha bei.
Yeah.
Kuna swali hapa kutoka kwa msikilizaji.
Nakushukuru Mheshimiwa, kuna swali kutoka kwa mwananchi, naomba usikilize swali. Halo, habari za asubuhi mwananchi.
Salama, habari ya kazi?
Salama, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu nikiwa Ilala Bungoni, Dar es Salaam.
Haya, Mheshimiwa Waziri anakusikia hapa.
Mimi nashukuru kwanza swala analosema kwamba sukari ipo, ni kweli sukari ipo, lakini mimi nimejaribisha, mimi kama mimi sio kama mwananchi, nimejaribisha kuhoji kwa baadhi ya watu wamiliki wa maduka ambao wanakuwa wanauza rejareja. Kitu ambacho wanalalamika ni kwamba wanashindwa kuchukua sukari na kuiuza kwa sababu wao kuna matabaka mengi ambayo yanapitiwa mpaka ukaipata sukari. Kwa hiyo unakuta wakija kupiga ile hesabu mpaka ikaja kumfikia yeye inakuwa ni bei ghali sana. Sasa swali langu ni kwamba je, imeshindikana vipi kwamba ikawa wakaweka ghala moja ambalo labda direct mteja yule muuza duka akaenda kuchukua pale ili kuepusha hivyo vipengele ambapo wanasema kwamba wauzaji wa jumla ndio wanaopandisha. Issue iko hapo kwamba wangekuwa wameweka mfumo huo ni kwamba ingekuwa rahisi sukari kuipata, lakini kwa mfano kama sasa hata ukifika mtaani kwetu sukari ni hamna, lakini wao wanasema ipo.
Haya, asante mheshimiwa, nakwenda kulijibu swali lako hapa.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa majibu.
Asante sana, ninashukuru, nimemsikia mwana huyo, japo nilikuwa namsikia kwa mbali, lakini ni utaratibu ni kwamba ni kweli kabisa nakubaliana na yeye.
Naam.
Sasa hivi maamuzi ya serikali ambayo tumeamua kufanya na sisi baada ya kukuta kwamba kuna watu hapa katikati wanacheza mchezo, sisi tumeamua kuandikisha mawakala wale wasambazaji wa sukari kila mkoa, tunataka tuwajue, tuwe nao wasiopungua watatu, na wawe na store ambazo zinaeleweka ambazo tutazitangaza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maelekezo ya serikali sasa hivi ni kwamba kila mkoa tunataka tuwe na maeneo yanayojulikana kabisa ambayo tutatangaza kwamba mwananchi yoyote ambaye anaona kwamba sukari labda sehemu fulani inauzwa kwa bei kubwa, sukari aende kwenye store fulani, aende sehemu fulani, aende sehemu fulani, atanunua kwa bei tulizozitangaza.
Haya, kuna swali
Sasa
Hiyo tumeamua kufanya hivyo ili
lingine hapa
naam.
kuondokana na hao wa katikati ambao wanapandisha bila sababu ya msingi.
Asante sana mheshimiwa, tunapokea swali lingine hapa.
Ndio.
kwenye line. Hello.
Halo, kwenye line ya simu?
Haya, pole sana, tunaona huyu hayuko
Tunaona hayupo tayari.
Labda
tayari.
Hayupo tayari.
wakati Mheshimiwa Waziri tunasubiri simu za wananchi, mimi nilikuwa nataka kufahamu Mheshimiwa kuhusiana na vigezo vya hao watu wanaoagiza sukari, kwa maana wafanyabiashara wakubwa. Kama unauza bei ambayo serikali haijakupatia, kwa nini serikali isivunje hata kibali chake ama kumnyang'anya leseni kwa sababu amekwenda nje ya utaratibu Mheshimiwa?
Ni kwamba kwanza katika kuagiza sukari kutoka nje ya nchi hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuagiza bila kibali.
Ndio Mheshimiwa.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni viwanda peke yake vikubwa ndio vimepewa vibali vya kuagiza sukari, kwa sababu hatukutaka kuruhusu mtu yoyote kuagiza sukari kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani.
Ndio. Ndio.
Sisi tunataka viwanda vya ndani vizalishe sukari ya kutosheleza nchi nzima. Pale inapotokea kwamba havina uwezo wa kuzalisha sukari ya kutosheleza nchi nzima, ndio tunataka sasa kile kiasi kinachopungua viwanda vyenyewe ndio viagize kutoka nje ili kuondokana na hizi changamoto.
Ndio.
Sasa kwa hiyo utakuta kwamba sasa hivi tuna viwanda vikubwa vinne hapa nchini ambavyo ni TPC kile cha Moshi, Kilombero cha Morogoro, Mtibwa cha Morogoro na Kagera Sugar cha kule Kagera.
Ndio.
Hivyo peke yake ndio vilivyopewa vibali vya kuagiza kutoka nje. Sasa baada ya kuagiza, wao wanawauzia wasambazaji wakubwa, kwa sababu ili kusudi uweze kusambaza nchi nzima unahitaji uwe na miundombinu, uwe na magari ya kutosha, lakini pia uwe na magari ya kuweza kusambaza.
Ndio. Ndio.
Sasa magari, wenye magari wale ndo wanakuwa mawakala sasa kwenda kusambaza. Kwa hiyo hapa nchini kumekuwa na mawakala wengine ambao wamejitokeza hapa katikati ambao wamekuwa sio waaminifu.
Ndio.
Hao ndio wamekuwa wakipandisha bei, sababu hao wananunua kwa waagizaji wa jumla na wenyewe wanaenda kuuza jumla. Sasa bei tulishawapangia, lakini kuna wengine wanaamua kukiuka. Hao ndio wanaosababisha bei kupanda. Sasa kwa sasa hivi kwa utaratibu unaokuja,
Mheshimiwa.
Ndio.
tunataka sasa hii kila mikoa tukishawajua wale wanunuzi wa jumla, wale ambao watakuwa wananunua, hao ndio tutawalinki na viwanda, na hao ndio watakao kuwa sasa wanatambulika kusambaza sukari nchi nzima.
Asante mheshimiwa, kuna swali lingine hapa tupokee. Halo, habari ya asubuhi. Halo.
East Africa Radio, habari za asubuhi.
Unaitwa nani na unapiga simu toka wapi?
Salama ba.
Niko Bukoba hapa.
Aha, karibu kwa swali kwa mheshimiwa.
Nina swali kwa waziri, ingawa nahisi hata nisikia vizuri tu hapo, kama atanisaidia aweze kufikisha swali hilo kwa waziri vizuri.
Twende na kusikiliza.
Kwa mfano hapa kiwandani Kagera Sugar, unaweza kukuta kwa muda huo hawazalishi sukari, lakini sukari ambayo haizalishi sasa hivi au kuja kuzalisha sukari, utakuta wakala mkuu ambaye yuko Mwanza, sukari inazalishwa Kagera lakini inapelekwa Mwanza.
ili wakala wa Mwanza aweze kusambaza sukari kurudishwa tena Kagera. Yule wa Mwanza sasa hivi yuko anadai zaidi ya tani hata huenda hata 10. Kwa mfano sukari iliyoingia juzi kutoka Uganda, zile tani kadhaa zilizoshushwa pale bandarini Mwanza, unakuta jamaa yani yule amechukua sukari ile wakati alikuwa anaidai serikali kiasi fulani cha sukari au tani kadhaa. Kwa hiyo ile sukari hawezi kuisambaza kwa wananchi, lazima isambaze kwa bei kubwa sana. Je, hapo serikali imetumia taksi gani ili kuweza kusambaza sukari kwa wananchi kwa bei nafuu? Kwa mfano Uganda hapa ukienda mpakani pale Mtukula, sukari inanunuliwa kwa shilingi 48,000 mpaka 51,000, lakini huku unanunua mfuko shilingi 65,000 huku Bukoba. Maana yake sukari lazima itakuwa imerendi kwenye shilingi 3,000, lakini kule Uganda wanauza sukari kwa shilingi 2,400, 2,500. Je, kwa nini iwepo tofauti kati ya Kagera na Mwanza ambayo wakala mkuu tunaozalisha sisi sukari tupo hapa Kagera, na sukari inakuja kusambaza kupelekwa kule kule Mwanza, ndio wakala anakuja kusambaza kwa yule muhindi aje kusambazia sisi sukari?
Asante sana Mheshimiwa Waziri, amelisikia swali lako na atalijibu hapa.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa majibu.
Asante, sijampata vizuri, lakini kama nimempata sawa sawa ni kwamba kwanza nataka nimwambie tu kwamba sukari yetu ambayo tunaagiza kutoka nje, bei zake zinatakiwa zilingane na zile bei ambazo tunauza sukari ya viwandani, na ndio maana tulifanya uamuzi kwamba wanaotakiwa kuagiza ni wenye viwanda, ili kusudi bei zisitofautiane.
Ndio. Ndio.
Hata ile ya Uganda tuliongea na Uganda na tukashauriana na tukabagaini mpaka hadi sukari ikapatikana kwa bei ambayo ni ya soko.
Ndio.
Lakini la pili, unapoagiza sukari kutoka nje, inapoingia hapa ndani, kuna kodi na tozo mbalimbali ambazo lazima zilipiwe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zinapolipiwa zile tozo na tozo pamoja na kodi mbalimbali, ziko nyingi tu, ziko nyingi sana.
Ndio.
Zikilipiwa zile, ndio utakuta kwamba bei sasa inakuja kulingana na hii bei ya sukari ya viwanda vyetu vya Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba sukari ambayo inaingia hapa nchini kutoka nje haitakiwi kuuzwa zaidi ya shilingi 115,000. Kwa hiyo wale wenye viwanda tuliwaambia bei elekezi isizidi 115,000. Kwa hiyo utakuta kwamba wenye viwanda wengi wameuza 110, wengine 114, wengine waliouza kubwa 115. Sasa akiuza kwa jumla 115, yule mwingine naye anaweza kumuuzia mwingine anauza 120, mwingine anauza hivyo. Kwa hiyo ikienda kufika kwa mwananchi wa kawaida itafika kati ya shilingi 2,400 mpaka 3,200 kulingana na umbali wa mkoa wenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Na la pili, tumeamua kugawa kwamba kwa mfano sukari ile ambayo inaingilia kutoka Mwanza yenyewe itagawiwa katika mikoa ile ambayo iko jirani na Mwanza na mikoa ya huko, ikiwemo kule Kagera ambako tulikuwa tunategemea sana kiwanda chetu cha Kagera Sugar.
Ndio.
Ile inayoingilia Dar es Salaam inaenda kwenye mikoa hii mingine, lakini ile inayoingilia kule Malawi, Mbeya kule Kasumuro, ile yenyewe nayo inaenda nyanda za juu kusini ambayo inatoka nchi za SADC. Kwa hiyo inaingia nayo inasambaa kwenye ile mikoa. Kwa hiyo tumeweka utaratibu mzuri kabisa wa kuhakikisha kwamba inasambazwa kulingana na eneo inakoingilia. Na sisi bado nasisitiza kwamba bei hazitakiwi kuzidi bei zilizotangazwa na serikali.
Naam, Mheshimiwa, elekezi. Sawa, labda kwa kumalizia Mheshimiwa, kuna watu wanawafuata wauzaji wa rejareja ambao wao wanalalamika kununua bei ya juu. Ni kwa nini wasiwafuate wauzaji wa bei ya jumla, waache na wao bei ya rejareja ambao wao
Sasa sisi tunawajua wauzaji wa jumla wanauza kwa bei nafuu, kwa bei ile ambayo imetangazwa na serikali, na ndio maelekezo yaliyopo na ndivyo wanavyotuambia.
Kwa kumbe
Kwa hiyo ili tuweze kujua kwamba wamepandisha, kuna mtu amepandisha bei, tunaanzia na yule anayeuza juu, yule muuzaji wa rejareja,
Ndio.
Okay.
tunamkamata yule.
Ndio.
Yeye ndo ataelekeza.
Tukimkamata yule, atatuonyesha yeye kanunua wapi na amenunua kwa shilingi ngapi.
Ndio. Ndio.
Tutaenda kwa yule naye yule tutamkamata, atatuambia amenunua kwa nani. Kwa hiyo katika mlolongo mzima tutawajua wote waliohusika katika kupandisha bei.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, nakushukuru sana kwa muda wako Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, na asante sana, na tutakualika hapa siku yoyote ile ili kuendelea kuweka mambo sawa. Asante sana, majukumu mema.
Nashukuru sana, wakati wote niko tayari, nialikeni tu.
Asante sana.
Super Breakfast kibiashara zaidi.
Asante.
Imeeleweka hiyo, na amejibu maswali ya wale waliopata nafasi ya kuuliza kwenye kibiashara zaidi ndani ya SupaBreakfast, na serikali hivyo ndivyo ambavyo inalisimamia hili swala na inaratibu hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kule Kigamboni ambako Walikuwa wanauza jana 3200. Inabidi tukamate wale watuambie wao
wametoa wapi. Yupo sahihi, kumbe ndo maana.
Ndio.
Sawa, ni vizuri.
SupaBreakfast kibiashara zaidi. 103.1 EastAfricaRadio Morogoro.